Zamani katika nchi za Arabuni, biladi Sham, katika miji ya Sham, watu walikuwa wanatumia maji ya visima, visima na mito. Katika kijiji kimoja, kile kisima chao kikubwa cha maji kile, ikawa kile wakichota maji katika kisima, wakivuta hivi, ile kamba inakuja tupu, ndio imefunguliwa. Wakaanza kupata dhiki, kila wakichota maji, maji hawapati. Ikawa tabu moja kwa moja, dhiki mtaani, maji hakuna. Wakafanya kikao, jamani, huku chini kuna tatizo gani? Kila anayekuja akichupa ndoo inakuja kamba tupu. Wakasema labda kuna jini hapa, tufanye ushauri. Fanyeni jamani, atafutwe mtu shababi mwenye kujikaza kweli kweli, mwanamume ashuke chini akaangalie kuna nini kule, akarekebishe. Wakashauriana we, akashindikana. Jamaa mmoja akajitokeza, mimi nitakwenda. Akasema lakini jamani, mimi nina sharti langu moja. Wakasema tuambie bana, sisi tuna shida, chochote unachotaka tutakufanyia. Akasema anasema hivi, kamtafuteni kakaangu. Kakaangu pamoja na mimi. Katika wale wenye kuvuta kamba naye akuwemo. Wakashangaa sana wale. Hapa kuna mibody builder, kuna vikaka kweli wale mabody builder wanaonywa vyuma, ndio wanavuta kamba, huyu kakako atafanya nini? Akamwambia hapana, hapana. Lazima kakaangu nawe awe katika wavuta nini? Kumbe nasema peke yangu. Nimesikia kule niliposema wavuta nini, wengine kusema, wengine kule wamesema sigara. Nimekusikia ni kule mwisho niliposema wavuta nini, kule mwisho wengine wanasema sigara. Mstazi, nitafutie bakora kwa sani hapa. Nitafutie bakora, maana yake mwisho tutakuwa na maswala watanitambua, wache tu. Wananichomekea na kuta sigara. Nani kasema kama haya? Bas jamaa wakamtafuta ndugu yake tabu, wakampata yule kijana, yule kaka mkubwa, akaletwa pale, bwana we, hapa kuna issue kadha kadha kadha, ndugu yako atatusaidia sisi, tuna dhiki hapa, lakini nikasema lazima na wewe kuwemo. Sema ndugu yangu ataingia chini, na mimi nitakuwa lazima nitafuta, siwezi kuacha ndugu yangu. Basi vizuri. Ikatupwa, akatiwa ndani ya ile ndoo, ikatupwa chini katika kisima, ndoo ikaenda mpaka chini kule chini. Jamaa kufika kule anakuta kuna tumbili, mnaambia mtumbili eh? Nyani yule mdogo mdogo, kima tumbili. Yule kima kule chini, kile kitu kwa ndoo anaichukua haraka haraka, anafungua, alafu anaweka chini, anakalia, si akazama katika yale maji. Mnanielewa sijui? Yule kima katumbukia, maskini ya Mungu, hata hajulikani kaingia, lakini katumbukia. Hasa kule chini, kile kija ndoo anainyaka haraka haraka, anafungua, alafu anafanya nini? Anakalia. Basi yule bwana kufika, basi ndio wewe bwana unasumbua watu mjini, kijiji kizima hichi. Akamchukua yule tumbili na hana tatizo, akamweka hapo. Alafu akafunga kamba ile, akatikisa, wakaanza kuvuta kule juu, vikaka kweli kweli vile na kakake yule. Wakavuta yule tumbili, kashaka siku nyingi kule, ana njaa kweli kweli. Kwa hiyo alipoona tayari karibu na kufika juu, akapanda juu ya kichwa cha yule jamaa. Sasa ile kamba inakuja taratibu, watu wanaona kila inakuja tap tap, mara una tumbili unakuja juu hivi. Wale wote wakati ya kamba wakakimbia mbio. Tumeelewana eh? Ile kamba katika kupuruchuka, yule kakake ndo kabakia pale pale, sema hapana, mimi natulia. Kama ile huyo tumbili ndo jini atanila mimi, lakini ndugu yangu siwezi kumwacha. Akafanya nini? Akaangamia. Sijui mnanielewa? Sijui mnaelewa ile ibra kwamba nataka kaka yangu ndo au katika kuvuta kamba, mmeielewa? Wale vibaba wale bodybuilders wote walikwenda mbio, wakadhani kwamba jini linapanda lenyewe sasa hivi. Sasa hivi anatutokea mwenyewe. Wakaacha kamba wakakimbia. Yule bwana akavutwa mpaka katika mlango wa kisima pale, akaweka miguu hivi, kamzuia nduguye, akavuta mpaka juu, yule kima akatoka. Yule kakake, vipi kaka? Jamaa wamekimbia wote. Akamwambia ndio maana nilisema lazima kaka yangu akuwemo. Huyo ndo ndugu. Huyo ndo nani? Ndo ndugu. Kama kufa na tufe sote, kama kuwa hai na tuwe hai sote.